Katika Suratul Tauba Mwenyezi Mungu anatuambia kutuelezea, baada ya kueleza wanafikina akataja watu ambao kwamba ni wakali zaidi kuliko wanafikina, na wao ni al-A'rab, mabedwi, wale wasona habari na maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu akatuambia al-A'rabu, hawa mabedwi, ashaddu kufran, wao ndio wakali zaidi kukafiri, wa nifaka na nifaqi, kushinda hata hawa wanafikina. Waajdaru an la ya'lamu hududa ma anzala Allah, na wao ni aidar yenye haki zaidi kule kutojua hudud, mipaka ya Mwenyezi Mungu aliyoteremsha ala rasulihi, juu ya mtume wake. Wallahu, na Mwenyezi Mungu alimun, ni mjuzi wa waja wake wote, anawaelewa. Hakim, ni mwenye hikma katika kazi yake, jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Wa min al-a'rab, kisha wakawa ni sinfi mbili, ni nao sampuli mbili hawa mabedui, sio kwamba wote ni waovu, bali wa min al-a'rabi, wako ambao kwamba ni wazuri na wengine ni wabaya. Wabaya wao ni waovu daraja ya mwisho, na wema wao pia ni wema hali ya juu. Mwenyezi Mungu akawatofautisha akatuambia wa min al-a'rabi, na miongoni mwa hawa mabedui baadhi yao katika wale waovu, man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman, kuna wale wafanyao kile watoacho katika njia ya Mwenyezi Mungu huona kwamba ni gharama. Mtu akiambiwa atoe sadaka afanye hiki katika njia ya Mwenyezi Mungu huona kwamba ni gharama, itakuwaje mimi nitoe, itakuwa ni gharama. Wayatarabbasu bikum ad-dawaira, isitoshe ni kuwa wanapoambiwa Waislamu wajitolee katika njia ya Mwenyezi Mungu, wafanye jihadi kwa hali na mali, wao hulalamika kwamba twatozwa ni gharama, na kisha Waislamu wanapojitolea kwa hali na mali, wao yatarabbasu bikum ad-dawair, hungojea kwa Waislamu maangamivu yapatikane. Waona kwamba nendeni mtoe hizo senti nyingi, lakini kisha na hamtopata najahi katika kazi yenu wala hamtofaulu. Alaihim dairatu sawi. Mwenyezi Mungu ameleta hapa jumla mu'tarida ya laana, akawaambia alaihim dairatu sawi, na iwe juu yao maangamivu, wanakuangamia wawe ni wao. Kwa nini kuomboleza watu ambao kwamba wamejitolea hali na mali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, nyinyi keti kuambia kwamba mtaangamia, ngojeni mtasikia habari zao. Mwenyezi Mungu akawaambia alaihim dairatu sawi, na iwe juu yao maangamivu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu samiun, ni msikizi mno na mwenye kusikia mno yale wayasemayo na ambao kwamba wananungulika au wazungumzao kisiri. Alim, ni mjuzi kwa zitendo za waja. Mwenyezi Mungu anajua matendo yote yanayotendwa na waja, anajua yake ni yapi na sio kwa yake ni yapi. Wa min al-a'rabi, na miongoni mwa hao mabedui, man yu'minu billah, na wenye kuamini kwa Mwenyezi Mungu hakika yuko, wal yawmil akhir, na wanaamini kuna siku ya mwisho ambayo baada yake hakuna usiku. Wayattakhidhu, na hujalia, ma yunfiqu, yale ayatoao katika njia ya Mwenyezi Mungu, qurubati inda Allah, ni zitu za kujikurubisha, ni asbabu za kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanafanya ndio sababu ya wasalawati rasul, kupata dua za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ala, Mwenyezi Mungu asema jueni na mutanabahi, innaha qurbatun lahum, hakika hicho walichokitoa au hizo kurbati na salawati, mtu akipata ndio amepata kurba, kitu cha kumkurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena lahum, Mwenyezi Mungu ametoa kwa ajili ya heshima ya hao watu wema, wale ambao kwamba wenye kuomboleza Waislamu Mwenyezi Mungu aliwalaani, na hawa ambao kwamba wamejitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu na kuwa ni kurba, Mwenyezi Mungu amewatolea ushahidi na kuwapasishia kwamba ala innaha qurbatu, hakika hiyo ndio qurba lahum, kwa ajili yao. Sayudkhiluhumullah, maadamu wameshapata kurba kwa Mwenyezi Mungu, sayudkhiluhumullah, atakuja kuwatia wao Mwenyezi Mungu fi rahmatihi, ndani ya rehma yake. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu ghafurun, ni mwenye kusamehe mno, rahim, ni mwenye sikitiko mno, jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula.